Kamati ya kudumu ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira imeshauri serikali kuboresha mfumo utakaosaidia baadhi ya wananchi kumiliki nyumba kwa gharama nafuu, hali itakayosaidia kupunguza tatizo la makazi yasiyopimwa katika miji ambayo inakuwa kwa kasi. Akizungumza na mwandishi wa TBC jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini mara baada ya kutembelea eneo la mji wa Cosmo wenye makazi yaliyojengwa na serikali kwa gharama nafuu na kukopeshwa kwa wananchi, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Abdulkarim Shah amesema ingawa kumekuwa na mfumo kama huo unaoendeshwa na shirika la nyumba NHC, lakini gharama zake bado zinahitaji kupunguzwa ili wananchi wengi waweze kumiliki. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka Johannesburg.
Huu ni mji wa Cosmo pembeni mwa jiji la Johannesburg hapa Afrika Kusini. Hapo awali mji huu ulikuwa duni huku makazi yake yakiwa hayajapimwa, lakini baadaye serikali ikaamua kufanya mapinduzi makubwa ya ubadilishaji makazi yao kuwa bora kwa kutumia mfumo wa kukopesha kwa wananchi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za kifedha. Lakini ziara ya kamati ya ardhi, maliasili na mazingira ikatembelea eneo hilo na kujionea wazi mapinduzi hayo, eneo lenye zaidi ya nyumba 12,000. Lakini hatua ya kwanza ikawa ni kubisha hodi hadi ndani katika moja ya nyumba hizo. Tayari wananchi wameanza kufaidika na makazi bora na kusahau yale ya nyuma.
Na ukiangalia kwa hapa walikuwa kwa kweli wana makazi ambayo ni duni sana, wengine walikuwa na makazi holela, wamevamia maeneo, lakini kupitia manispaa zao wakaweza kukusanya nguvu na waendelezaji mbalimbali wa ardhi na benki wakaweza kuanzisha mradi huu wenye nyumba zaidi ya 12,000.
Abdulkarim Shah ni makamu mwenyekiti wa kamati hiyo.
Wameweza kutengeneza mji huu na kuweza kuwasaidia wale wananchi ambao waliokuwa wakiishi ovyo, kwa maana kwenye nyumba ambazo hazina, yani si nyumba za kuweza kukaa binadamu, walikuwa wakiishi katika maisha magumu mazito. Na sasa hivi hebu angalia, tulipoongea na yule mama alisema alitoka kwenye nyumba ambayo ilikuwa imezungushwa mabati tu.
Ni wakati mwafaka tukirudi nyumbani tuangalie jinsi gani ya kuangalia watu wetu ambao wako katika hali ya chini. Naamini kwamba tunaweza tukafanikiwa tukichukua mafunzo haya kuyapeleka nyumbani.
Hivi sasa serikali ya Tanzania inaangalia uwezekano wa kushirikiana na wawekezaji wengine ili kupata ufumbuzi wa makazi bora kwa gharama nafuu.
Kwa tumewaomba ikiwezekana waweze kuja sasa tufanye mazungumzo ili waweze kuweka majaribio katika baadhi ya sehemu ambazo tayari wana leseni za makazi na hati za kimila. Na tunaamini kwa kufanya hivi kwanza pia itatusaidia sisi kuongeza kasi ya usajili au uandikishaji au utoaji wa hati za kimila pamoja na leseni za makazi, lakini vile vile pia itasaidia basi wale ambao ni wamiliki waweze kuwa na nyumba zilizo bora.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Cosmo City, Johannesburg.